Mi naitwa Vincent na ningependa tuongelee kuhusu uongozi wa nchi. Swala kubwa ambalo lina affect most of Kenyans ni kwamba tunachaguanga leaders blindly. Unapata kwa mfano kiongozi manifesto yake inakuwa ni nzuri, lakini akiingia katika uchapakazi unapata kuna baadhi ya vitu ambazo haziendi sawa. Kama kwa mfano rais ambaye yuko mamlakani hivi sasa alikuwa ametupromise mambo mengi, akasema ya kwamba in case aingie katika power, swala kubwa ambalo atashughulikia ni kuhakikisha kwamba amechunga unga ya Mkenya. Na hii kuchunga unga ya Mkenya ni vipi? Kuchunga unga ya Mkenya ni kwamba atahakikisha kwamba ushuru umeshukishwa ili Mkenya wa kawaida asiumizwe kimaisha. Na alipoingia, swala la kwanza ambalo alifanya ni kuhakikisha kwamba bei ya mafuta imepanda juu, because akiingia ilikuwa 159 na saizi mafuta iko 214. Hii ni swala ambalo linaumiza Wakenya wa kawaida. Swala la pili ni kwamba kuna most of the projects ambazo wanasema ongoing projects za serikali, na hizi projects at the end of the day tunapata pesa ambazo zimekopeshwa na kazi ambayo imefanyika ni vitu mbili tofauti. Katika haya mazingira ya Githunguri, na tungependa kuongelea kuhusu maswala ambayo yanaumiza Wakenya wa kawaida. Rais alipoingia katika uongozi, kitu cha kwanza alikuwa ameahidi ya kwamba atahakikisha kwamba gharama ya maisha imeshuka, na alipoingia, kitu cha kwanza ambacho alifanya badala ya kushukisha gharama ya maisha ni kupandisha ushuru wa kila kitu, hata wawekezaji binafsi kuingia katika nchi kuweza kuwekeza katika kampuni ili vijana wapate kazi imekuwa ni ngumu. Swala la pili ni kwamba alituambia kwamba atahakikisha kwamba amehakikisha amepunguza ukopeshaji wa pesa. Saizi deni la Kenya liko above 12 trillions na mostly watu wa kawaida kama haswa watu wa bodaboda munaumia sana because hata bei ya mafuta imepanda juu.
Okay, wacha niongee nitoke. Mimi kivyangu naweza sema kuwa vile rais wa Kenya aliingia katika uongozi, by that time nakumbuka nilikuwa kule nyumbani, so na niliamka asubuhi na mapema nikaenda kumpigia kura nikiamini kwamba mimi at least mimi na familia yangu tutakuwa sawa, lakini imefika mahali ambapo siwezi sema niko sawa, kwa sababu hata ilibidi nitoke nyumbani niache familia kule nikuje kuwatafutia huko. Nikitoka nyumbani, hiyo mafuta hata kama ilikuwa juu, sasa imekuwa juu zaidi. Maisha imekuwa ngumu zaidi. Nikisema ninunue unga ya grade 1, watu wangu nyumbani hawajakula. Na hivyo sio vile ambavyo rais wetu alikuja kule nyumbani, alikuja mpaka kijijini kutuambia. Naweza sema ndio hatuwezi jua kama maisha ita change, na sioni kama ita change soon because venye kunaenda, mimi sioni kama tena naweza amka asubuhi kuenda kumpigia kura. Kwa sababu gani? Rais kama anaweza kuja huku aniambie, "Wewe kijana, nitakuajiri," utasikia ameniambia miezi 6 ikiisha. Nimejaribu kuangalia statement zake, anasemanga after 3 or 6 months nitafanya hiki, after 6 months nitafanya hiki. Sasa ukiangalia walifanya, sisi kama wana bodaboda, niliona watu wa matatu wakati maandamano imekuwa juzi, watu wa matatu waliitwa, wale viongozi wakaenda wakaongea na rais. Rais akawasikiza, akawapunguzia mafuta ya diesel, of which sisi akiwa nilisikia akiwa kule Kisii alisema sisi tunatumia kerosene. No, kuna jina alitumia paraffin. Hawakuongelelea kupunguza mafuta ya petrol. Unaona, sasa imefika mahali sisi wenyewe tunanyanyasika sana, na vile ile mikakati ambao wameweka, kila mwana bodaboda ushuru unaona imekuwa juu. Nikifika saa hii siwezi enda town, nitashikwa kama sina hii kitu, na hiyo pesa ya kuchukua hizo vitu zote mimi mwenyewe sina. So nasikia kama inaniumiza kama mwana bodaboda ama mwananchi wa chini, inaniumiza sana. Siwezi sema tuko sawa kama nchi, juu mimi nikilia hapa na my brother mahali analia.
So siwezi sema iko sawa. Tukikuja mambo ya pikipiki, pikipiki za hii zimekuja, pikipiki za stima. Unaona wasee, msee anaweza amka asubuhi akuje aenda swap pikipiki yake, kurudi hata yeye analia kama vile mimi wa mtu wa petrol nalia, yeye bado wa stima na yeye analia. Kwa sababu gani? Anaweza enda huko mahali wana change hizo pikipiki zao, mahali wanachenjia, anaweza enda akaa huko 3 hours akingoja betri ijae ndo aweze kuswap. So akikuja hapa anapata at least, mimi kama nimebeba 100, yeye hajabeba, unaona? So pia yeye anaumia. Sasa ni wakati mwingine sasa sisi kama vijana tutokee, tuunge hawa vijana wengine wenye wametoka mkono, tuone kama wanaweza enda kule watutetee, because ukichagua mzee, tukiambiwa ati wazee wameona mengi, ni uongo. Juu mzee anaenda pale anakumbuka kuna familia nyumbani. Sasa yeye anaenda kuangalia, anaangalia tumbo yake na familia yake, anasahau wenye walimchagua kumpigia kura kuingia kule ndani. So mimi naweza sema hii uongozi ya saa hii sio mzuri.
Kile nitasema kulingana na hii mikopo ambao rais anachukua haisaidii mwananchi kabisa. Ni kama inaingia, ikiingia inaingia kwa mfuko ingine. Kama juzi tumeona mtu hapa Syokimau ameshikwa na pesa ikiwa imewekwa kwa mfuko, na hizo ni pesa ambayo inastahili isaidie mwananchi. Yaani kabisa katika nchi hii kuna corruption iko juu zaidi kuliko maendeleo. Hakuna maendeleo tunaona kama wananchi. Hali zinazidi kubadilika na kuwa ngumu kila wakati. Hata watu wengine saa hii wanafikiria vile wataenda nyumbani, wakae tu nyumbani walime, ama tu hata hiyo kulima kilimo wenyewe ni ngumu, kwa sababu hujui hiyo mazao hata ukilima hainunuliwi kwa ile bei na umegharamika kama mkulima. Kwa hivyo mimi naweza sema kama mwananchi mzalendo wa Kenya ya kwamba nchi hii haiendelei vizuri, hatuendi vizuri. Mungu atusaidie mwaka ujao 2027 tupate kiongozi atakayejali sio maswala yake ya tumbo. Sasa unaona mtu anasafiri huku amebebwa na jet, amebebwa na vitu za kifahari. Hatukatai, ni rais wa nchi, lakini akubali ya kwamba sauti yake kwa mwananchi, alitoa macho yake kwa mwananchi akajiwekea mwenyewe, ye ako na ubinafsi. Kwa hivyo tunaomba rais wetu mtukufu, Rais William Samoei Ruto, tafadhali angalia mwananchi, angalia mwananchi. Na hata counties pia tunaomba huku kwa counties zile watu ambao wanastahili kuwa wanatufikia hawatufikii, ma MCA hawatufikii, maseneta. Kwanza wabunge wakienda pale wanapitisha tu miswada ambayo inasaidia tumbo zao, kwa sababu wao tayari wamepata pesa, hawana kitu. Kwanza hii finance bill haisaidii mwananchi, haipeleki mwananchi mahali. Hivyo kile nasema, nchi yetu tunahitaji uongozi by 2027. Mungu atukomboe mikononi mwa watesi, kwa sababu tunateseka, tunaumia. Asante.
Kwa kawaida kulingana na vile hali ya maisha iko sahi, hiyo ndio inafanya watu wanasema one term kulingana na maisha vile inawachukua. Naam.
Rais awajibike katika utendakazi wake, manake maswali ambayo Wakenya wako nayo ni kwamba vile tulielewana sivyo ulivyofanya, na ndio maana most of the people in the country nowadays wanasema one term. So that is our agenda. Agenda number one ni kuhakikisha kwamba atakayeingia akuwe ni mtu ambaye anatekeleza kazi kulingana na vile aliahidi wananchi.